Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima, muko bien? Habari ya mchana huu wa leo. Mchana wa leo umepita namna gani mahali pote unapokuwa, mahali pote unapotembelea? Kama ulienda tafuta mkati, uko namna gani kule ulienda tafutia mkati? Na sisi tu tutakwambia kama tuko bien kote kwenye tuko, tumeshukuru kwanza. Tumeshukuru kwanza hapa mjini Goma. Hapa mjini Goma kunaonekana watoto ambao walikamatwa mu masomo, ambao walikamatwa ku masomo, na hao watoto wanakuwa na 17, ni wa garçon watano walikamatiwa kabisa ku masomo, na inasemekana kama walifika ku masomo kuangalia kama masomo inaweza kuwa imefunguka, wakakutana sasa na watu ambao ni hawa hawa walipita na wabeba mkijeshi kwa nguvu. Tunaambia wazazi mfanye angalisho, mfanye angalisho na watoto wenu wasije wakaenda jeshini kwa nguvu kabisa. Faites attention, musije mkabebwe kisoda kungufu. Hapa nimesema na wazazi kubeba watoto kwa masomo ni mzuri, lakini fanyeni angalisho, tungali ndani ya vita, usalama haujakamilika kabisa, usalama haujakuwa comme il faut, haujakuwa kabisa, usalama nzuri haijafika kabisa kama vile mnavyo jua na kusikia. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Fanyeni angalisho wa ndugu wazazi wapendwa, siwakataze kubeba watoto kwa masomo, lakini muwe makini katika ubebaji watoto kwenye shule. Na hapa kabisa mtakapowabeba kwenye shule, wakiwakamata na kuwaingiza jeshini, musiseme. Ay, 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 inafaa kuwa makini kabisa, inafaa kuwa makini wa ndugu wapendwa, maana kila kitu yote usipokuwa na akili binakuona. Kila kitu yote usipokuwa na akili naona unasikia kama ni hatari, ni hatari kabisa. Watoto hawa walinawa asubuhi wakaenda shuleni. Walipofika huko walikutana wale wakuu viongozi wa M23 hapa mjini Goma, na hawa watoto walibebwa kazini ya jeshi. Mpaka hivi hawajaonekana kabisa. Wazazi wanaendelea kutupatia malalamiko, malalamiko, malalamiko. Wanaendelea kutupatia malalamiko kabisa sana tena, hati watoto wetu tunabakosa, tunabakosa. Na hapa sijui ni kwa nini wanawakosa, lakini naona sikia tu kama mambo iko mazito. Hawa watoto walikuwa wanasomea ku Institut Tongila ku ng'ambo ya entrée ya president kupandia juu kabisa, na hapa kabisa inaonekana kabisa ya kwamba watoto kabisa hawa hawajaonekana mpaka hivi. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, kama vile unavyojua na kama vile unavyoona, nimekuletea kabisa habari njema katika siku ya leo, nikikwambia kwamba yule ambaye unamjua akiitwa Masunzu Pacifique amekamatwa na nguvu ya Barundi, yani wamemkamata kabisa na kumfunga, yani alitaka kukimbia, naye ameshikwa kabisa na hapa amekamatwa kabisa kiasi kikubwa. Amekamatwa kabisa, na hapa imeonekana kabisa Masunzu Pacifique iko mikononi mwa nchi ya Urundi. Sasa ye alitaka kukimbia, sasa anataka kukimbia nini? Na yeye ndio mwenye anaongoza troisième regiment. Sasa niambie, sasa anataka kukimbia nini? Imesemekana ya kwamba Pacifique Masunzu amekamatwa kabisa na waaskari wa Warundi.
Ila tunaendelea kutafuta, tunaendelea kufanya utafuti kabisa kiasi kikubwa, ili kwamba tujue kwa nini amekamatwa na alitaka kimbia nini, kama ni yeye ambaye anaongoza majeshi yetu na yeye anafanya commandement mu troisième ligne d'attaque, anafanya commandement. Sasa ye anataka kukimbia wapi, aende wapi? Na hapa Burundi kwenye alienda ni kwa nini? Hapa kabisa ameshikwa na wazalendo ambao wanakuwa huko wanaambia Warundi ya kwamba wamkamate, lakini wamtie mikono ya FARDC ama wamtie mikono ya gouvernement huko Kinshasa, na hapa tutajua ni kwa nini alitaka kukimbia, sababu mahakama ni sherti itumike, na hapa kabisa itakuwa ni kitu ya mzuri sana tena sana tena sana kabisa. Wandugu wapendwa, tunasema mjambo kwenu nyote, eh? Na leo kabisa tutaendelea kuongelea kabisa hii habari ya Masunzu Pacifique ambaye tulimjua kabisa katika kuwa askari mkubwa ambaye ameongoza kabisa majeshi ya FARDC. Na hapa tunajiuliza kwa nini FARDC inaendelea kukimbia na wakuu wao wanaendelea kukimbia, jeshi wanaendelea kukimbia, ni kwa nini? Ni kwa nini kabisa, eh? Ni kwa nini kabisa hawa watu wanaendelea kukimbia? Ila tutagusia ngambo ingine hapa kwenye donc leo kabisa ilikuwa inatarajiwa kabisa watu wa Bukavu, mtuambie mulimuona Corneille Nangaa huko ama atakuya kesho? Kwa nini akuja leo ama kwa nini binaendekaje huko ngambo ya Bukavu huko? Mlipomchunga mulitakatisha mkakoropa mali pote. Sasa muniambie, mchungaje kule binaendekaje kabisa huko ngambo ya pili huko kabisa huko Bukavu, eh? Bukavu batoto ya Beke, muniambie Masunzu Pacifique basha mkamata Corneille Nangaa alitaka kuya lakini hajafika mpaka hivi, na ilikuwa imetarajiwa kwamba leo leo anaweza akafike kabisa akafike, lakini sasa mambo iko namuna gani? Mambo iko namna gani kule kwenye muko nyinyi? Mimi hapa kabisa nimejaa kabisa, nimejaa kabisa, nimejaa, nimejaa baada ya kufanya kabisa pigo kwa ajili ya nchi ya Rwanda huko ngambo ya Uamerika huko. Acha nikwambie tu kama wa Rwanda nao wanasema ya kwamba hivi haviwahangaishe kitu, havibambie kitu kuwapatia pigo, maana si ya kwanza si ya pili wamempa mtu pigo kwa ajili ya vitu ambavyo visivyokuwa vya ukweli. Yaani wamelala kumkeka ya kwamba wao hawako Kongo, yaani majeshi ya Rwanda haiko Kongo, wanalala kumkeka, yaani wanakataa kata taka taka, wanasema vitu vya Kongo haviwaangalie hata saa moja. Na hapa kabisa ukweli kunakuwa wazi, eh? Yaani ukweli ni ukweli, hauwezi katala ukweli ndugu yangu, maana mpinga ukweli anaingia kamshimu kila leo. Yaani uongo inakuwa na wakati yake. Unaweza sema bongo leo banakupigia mikono, kesho tena banakupigia mikono, kesho yake tena banakupigia mikono. Samahani wa ndugu. Yani banakupigia mikono, banakupigia mikono, lakini uongo wote inakuwa na nafasi yake, kama vile tunavyowaambia kila siku. Yani msema bongo anakuwa na blocage, eh? Toujours wakati unasema uongo utafika wakati moja hivi ile uongo inakutanana na kibambazi, na hapa ile kibambazi inapokutanika na kuambia kama itakuwa ni kitu moja ya mbaya sana tena sana tena sana. Kumbe ni vizuri kusemea ukweli ngambo yote. Sema ukweli wako jinsi unavyojua, na hapo unaposema ukweli utawekwa huru. Ni vile Biblia inasema, mtakapojua ukweli na kweli ile itawaweka huru. Maana mtu yeyote anayejua ukweli asumbukake, mtu msema kweli asumbukake. Ye ndiyo wanaweza kumukatala leo, wanamkatala kesho, lakini baada ya kukataliwa atajulikana tu kama ye ni msema kweli.
Na sasa atajulikana kama yeye ni msema kweli, baadaye pale atapendwa sana. Yaani, acha niwaambie tu kama mambo yote hapa chini ya jua inakuwa na nafasi yake na inakuwa na wakati wake. Sasa wakati ambapo wewe haupendi kusemea ukweli, haupendi kuonesha ukweli kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya nchi ya majirani, kwa nini tu eske dunia mzima inaweza ikajidanganye? Nauliza hivi, dunia mzima inaweza ikajidanganye? Amerika inaweza ikajidanganye? Ama kwa sababu wako mbali, labda unadhani kama wanaweza wakajidanganye. Nasema hivi, Angleterre inaweza ikajidanganye? Afrika inaweza ikajidanganye? Asia inaweza ikaji... Donc ni kusema kama unaona kama wanaweza kukajidanganya, ni kusema na wewe uko na problème, kuna problème yenye ko mentale, iko mentale. Mimi nakwambia ni kweli ndugu yangu, wewe ambaye unapinga kusema ya kwamba Warwanda hawako ndani ya nchi ya Kongo. Sisi tuko naona na macho yetu. Kitu ya kwanza walipokamata Bukavu, kitu ya kwanza walishuka ku Ruzizi Premier, wanaenda salimiana na wandugu zao na wadada wao, waliwaona wakafurahi. Kakangu kumbe ungali, wakapatiana yambi. Niambie sasa, ule ambaye ni askari wa Kongo akaenda juana na mtu mkaaji tena dada wa damu akajuana naye pale ku Ruzizi Premier ngambo ya Rwanda, unaonaje wewe? Si muliviona nyinyi wote? Nani mwenye akuviona? Sote tuliviona. Walikuja kuwachunga pale, aseme ye kakangu, na wengine naye dadangu, yani wakafurahiana, wakapatiana mayambi. Mi nakwambia mambo ikakuwa ni ngumu kabisa, na hapa tuliviona. Msema kweli mtoto wa Mungu, msema kweli kila leo abampendake. Ndugu mpendwa unayenifuata kabisa. Sisi hatuna woga ndugu yangu, usinitie woga. Kuna watu wawili ambao ninataka tu kusoma message yao. Huyu anaandika anasema, Kolomboka wewe ni sujaa kabisa. Mwingine anasema seme Papa Kolomboka, kwa nini au tuambie inayoendeka huko Uvira? Uvira hakuna shida. Batu Uvira mpaka sasa hivi banatuambia kama mpaka hivi hawajasikia kitu, hakuna shida, ila masasi ya FARDC imeisha kuisha na wazalendo wameudhibiti Uvira yote mzima. Na acha nikwambie kama plaine yote kuanzia wapi? Kwenye plaine inaanzia mpaka Uvira hakuna shida kwa sasa. Mapambano ambayo ilikuwa imeisha kabisa, imepigwa marufuku kabisa, na hapa wazalendo wanaendelea kuongoza Plaine de la Ruzizi. Na saa hii tunatoka kuongea na ndugu yetu kule Generale Mwami wa vita naye ni Makanaki, mzee wa vita. Huyu kabisa ni baba mtumishi wa Mungu huyu kabisa. Ametuambia ya kwamba kabisa katika uwezo wa jina la Yesu yeye ni kama Nehemia aliyejenga ufalme wa Bwana uliobomoka. Anatuambia kama yeye iko najenga nchi mara tena, na askari yeyote yule ambaye atakaye kimbia atafananishwa na msaliti ambaye aliyemsaliti Yesu, Yuda. Wakati Yuda alitambua kama amesaliti, yeye mwenyewe alienda kujitundika. Wandugu zetu, Biblia kumbe inakuwaka amu histoire za kweli kabisa, niko naziona live, niko naziona kabisa kwa macho ana kwa ana kabisa, niko naona nasema kabisa mambo kuona, naona mambo imebadilika kabisa. Nakwambia kama Wasaliti wao wenyewe watajitundika. Yaani ndio maana unaona wako wanakimbia pasipokuwa na nafasi ambao wanaenda kimbilia. Sasa wanaanza kushikwa. Yani wanaanza kushikwa. Tunaambia tu Burundi wasimfanyie kosa, ila wamkamate wamrudishe Kinshasa. Ile Kinshasa itakuwa sasa imepata fundisho, imejua kama kumbe kuna watu wengine ambao ni vikwazo kwa nchi yetu, ingawa wametumika pamoja na nchi yetu, ila ni vikwazo kabisa. Hawa si wakongomani halisi ambao kabisa wametwala pesa kwa kuua ndugu zao, kwa kuua rafiki zao, kwa kuua wamama, wa baba, wa kaka, wa dada, watoto wadogo, mimba na kazalao ya kila kitu. Uniambie mtu ambaye hana huruma ya mtoto mdogo, mtu ambaye hana huruma ya mzazi anayekuwa mimba, mtu ambaye hana huruma ya baba kumpiga fimbo. Maana yake mzee mkongwe unampiga fimbo, unamchapa baba yako, tate yako, unamchapa bila haya, bila huzuni, bila kuregretter. Et tu parles que tu es congolais, vraiment ça c'est pas bon, c'est pas génial, c'est pas ça, c'est pas notre tribu, hein? En tout cas, ya, inaleta huzuni sana, huzuni sana kama wewe unaweza kuwa unaitwa Jean, unaitwa Patrick, unaitwa nani, lakini hauna huruma ya jamii, hauna huruma ya kijamii wewe. Samahani. Hii ni grippe ambayo iko inani attaquer kabisa sababu ya kamvula kalinyesha leo kidogo tu. Sasa unaona ka grippe kanaanza kuni attaquer, mais hakuna problème, mimi ni mpambanaji bwana. Mimi mpambanaji, nitapambana tu vita. Nitapambana kabisa, najua ile kabisa. Oh, bandeko ba bolingo, biloko eza makasi, eloko eza makasi. FARDC, eloko ya makasi. Kwela moye, kwela moye, kwela moye. Kabisa. Fimbo, fimbo, shikoti. Biko napatia watu mashikote hapa, Wazekwa aliimba. Anasema shikote, nakwambia kabisa. Mtu mmoja aliniambia sema bwana, acha ile cheko yako ni ya uchokozi, yuko natuchokoza shiwe tuko tunapigwa. Aseme usicheke. Sasa ndugu yangu, mie siwezi ikala na sicheke, maana cheko ni kitu inasema upewe siku za kuishi. Maana mimi nina matumaini ya kuishi miaka ya kutosha. Alafu sasa sina habari ya kulia mimi. Yaani hata askari kwenye mapambano ni lazima acheke, lazima awe na morale ili kwamba apigane vizuri. Mimi ni wako Kolo Mboka, ponda subscribe yako ndugu yangu, nisaidie sana, ponde subscribe ndugu. Ponda subscribe nikupatie habari, upate habari wa kwanza kwanza. Usikuwe napata habari inaisha pita kwa masikio ya wengine. Pata habari ya kweli ya kwanza kwanza. Kamanyola iko mikono ya wazalendo. Hii nakwambia ni kweli, c'est la réalité, vérité totale. Totale. Mimi nakwambia kama Plaine de la Ruzizi ni plein de wazalendo. Plaine de la Ruzizi ni plein de wazalendo. C'est ça. Hapa mimi nakwambia kama M23 ilishakosa, ishakuwa mkipelekese, baishakosa cartographie ya ile fasi. Nikwambia kama Sud Kivu aba maîtriser Sud Kivu. Ile débordance yao walikuwa na déborder, bana déborder, bana déborder, bili baishia kule, banashindwa bata déborder aye. Bukavu balipewa na batu tu ya Bukavu, bale benye banapendaka tumbu bakantintima njo bali bapatia Bukavu, aseme musipige masasi pale ni kwetu, babya Mungu, musipige masasi hapa kabisa, il faut tunaenda tu polepole. Kisha biko na ba sensibilisateur babo banasema no, unaona Bukavu kuko maétages, kuko manyumba, mais musipige masasi. Mais muliua batoto badogo moins de 16 ans, moins ya 16 ans. Donc à partir ya 9 ans munapiga lisasi.
Tunayua vile vyote. Antuka tunasema kabisa Mungu tuna magoti, Mungu na maombi vraiment. Bamama, tuombe Mungu kabisa juu hii vita ituache na amani. Hatutaki tena vita, hatuna magumu ya mavita vita tena. Hmm? Kila kitu yote inafaa ikuwe na.